Audio Jungle.
Kwenye Biblia kipawa au nyota imefananishwa, mtu akiwa na kipawa au akiwa na nyota nzuri, Biblia inasema Mungu amekupa neema. Sawa? Ninapokuwa nafundisha sasa, uanze kutafakari, mimi Mungu alinipa kipawa gani? Kipawa kipi Mungu alichonipa toka nazaliwa? Unaanza kugundua kumbe binadamu ili mambo yao yaweze kwenda lazima wapewe nini? Kipawa. Na kipawa ulicho nacho ni tofauti na kipawa alichopewa mwingine, havifanani. Nasikika vizuri? Havifanani. Kwa hiyo kuna mtu ana kipawa cha kufundisha, hicho ni kipawa. Nimesikika? Hicho ni kipawa. Ana kipawa cha kufundisha. Anaposimama kufundisha watu wanamuelewa sana kuliko fulani. Kuna mtu alipewa kipawa cha biashara. Yaani akiona hela, ukimpa hela, akili yake ya kwanza anatamani aizalishe. Mtu ambaye hana kipawa cha kufanya biashara, ukimpa fedha, anapoiona anawaza akanunue wigi kwanza. Anawaza akafanyie kitu fulani, anunue nguo. Lakini mwenye nyota ya biashara anapopata ile fedha, anawaza akili yake ya kwanza akafanye biashara. Na anapoanza kufanya biashara anasikia raha moyoni. Na hata biashara ikifa leo hakati tamaa haraka. Lakini mtu ambaye hana kipawa kile, biashara inapokufa anakata tamaa moja kwa moja na anatoa mpaka maneno ya kukufuru. Anasema alipopaa juu aliteka mateka akawapa wanadamu vipawa, sio warokole. Aliwapa wanadamu nini? Vipawa. Kwa hiyo vipawa vile aliwapa mpaka Waislamu. Tuko pamoja? Aliwapa Wakristo, aliwapa mpaka wapagani. Unamwona mtu yuko anaigiza, tuko pamoja? Au anafanya comedy, ana uwezo mkubwa kwenye habari ya comedy. Unapoanza kuangalia ile comedy yake unasikia kumfurahia mpaka unacheka. Kile ni kipawa, ile ndiyo nyota, ule ndiyo uwezo. Ni kipawa alipewa na Mungu toka akiwa anazaliwa. Ni kipawa. Kuna mtu ana kipawa cha kulima mashamba, ni kipawa anacho. Ukimwambia tukakae mjini hakubali, anapenda akae kijijini ili alime. Na anapoona mvua kama hivi zinanyesha, hata kama yuko mjini anafanya biashara, utamuona anakimbia, anachukua duka anamwachia mwingine, anakimbia kwenda kijijini kulima. Anakaa kijijini mwezi mzima. Ni kipawa anacho, kiko huku ndani. Wewe huwezi. Unapokuwa na duka mjini, tukiona duka lako kama linakulipa kidogo hivi, huwezi kupata akili tena kwamba niende nikalime. Unaona kama umefika pale, kila kitu kiko sawa. Kwa nini? Kwa sababu kipawa cha kulima hauna. Ninasikika? Lakini ukikaa sehemu ambapo sio eneo lako, mafanikio hayawezi kuja haraka. Huwezi kufanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu ule moyo wa kufanya kile kitu huna, kile kipawa hakiko ndani. Ile nia ya ndani haikupi kufanya kile kitu kwa sababu sio eneo lako ambalo Mungu alikupa toka ukiwa unazaliwa. Kwa hiyo watu wanapewa vipawa wanapokuwa wanazaliwa. Kwa hiyo ile ni zawadi walipewa. Kuna mtu ana kipawa cha kulea watoto. Ni mama amezaa watoto lakini ana kipawa cha kuwalea. Ni mama amezaliwa, ni mtoto wa kike. Kuna baadhi ya vitu unavyo huwezi jua kama unavyo. Wanadamu wanapokuwa wanazaliwa, roho zote za binadamu unaowaona katika ulimwengu zinatoka juu kwa Mungu. Wanapokuwa kwa Mungu wanakuwa ni roho, sawa eh? Roho. Zile roho ukiziangalia kwenye ulimwengu wa roho zote zinafanana, zina sura hii. Hapo ndipo Mungu aliposema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Kwa hiyo roho zote Zinafanana, ni sura ya Mungu. Sawa sawa, eh? Zinapokuwa kule, kazi ya zile roho ni kuja duniani, zinatumwa. Ili ije duniani lazima ingie ndani ya mwili. Kwa hiyo Mungu ameweka sheria kwamba mwanadamu anapokutana na jinsia tofauti, kama ni majira ya kuzaa au kutunga mimba, papo kwa papo ile roho inaingia ndani ya damu. Nani amenisikia? Inaingia ndani ya mwili ya ile damu. Kwa hiyo ile roho inakaa kwenye, inakuwa ile damu inakuwa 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 inakomaa, inakuwa kama bonge la damu hivi. Unashangaa tu ile damu inaanza kukua, ghafla katoto kanaanza kuota vimacho kakiwa tumboni. Nasikika? Kanapokuwa ndani ya lile tumbo, kanapotoka kwa Mungu kuingia ndani ya tumbo, kanakuwa na kipawa ambacho kipawa kile ni zawadi. Kwa Kiswahili kingine tunaita nyota. Kwa kanaingia ndani ya damu ya baba na mama, ndani ya tumbo la mama, kanakuwa polepole. Mwisho wa siku sasa kanafikisha miezi 9 au wakati wa kucheza, baadaye miezi 9 kanazaliwa. Kana kipawa. Ile ni zawadi, ile ni nyota. Kanapozaliwa kwenye tumbo la mama, kakatoka kwenye tumbo, kanakuwa na vipande viwili. Kipande cha kwanza ni mwili, kipande cha pili ni roho. Kibinadamu tunasema kanakuwa na vipande viwili, kanakuwa ni binadamu lakini pia ni mtu. Kanapokuwa ndani ya tumbo, kipi kinachokafanya kacheze na wakati akajajua kuongea? Kinachokafanya katoto kacheze kakiwa tumboni ni kwa sababu ile roho iliyo ndani ya kale katoto imetoka kwa Mungu, inajua kila kitu, ambayo ni wewe. Unakuwa unacheza ndani ya tumbo, kuna baadhi ya vitu vinakufurahisha. Baba anaweza kumletea mama zawadi nzuri akampenda, unashangaa tu mama ndani ya tumbo katoto kanacheza, sio kawaida. Kwa nini? Kwa sababu kamefurahi, kwa sababu baba amemletea mama zawadi. Kwa hiyo kanafahamu kila kinachoendelea. Kwa nini? Kwa sababu ni roho. Kwa hiyo kanazaliwa kanakuwa na vipande viwili, mwili ambao mwili huu ni wa baba na mama, umebeba tabia zote za binadamu. Tuko pamoja? Umebeba tabia zote za nini? Za binadamu, tabia zote. Lakini roho pia iko mle ndani. Roho imebeba tabia zote za Mungu. Ninasikika? Kwa hiyo kile kipawa kinakuwa ndani ya ile roho. Sasa wewe kama binadamu huwezi kuona kile kipawa, ila wale mapepo ambao hawana miili wana uwezo wa kuonana na roho, wana uwezo wa kugundua roho hii ina kipawa kikubwa imepewa na Mungu, wanaweza kutambua. Na ndio maana unamwona Yesu baada ya kuzaliwa, baada ya kuwa amezaliwa au akiwa ndani ya tumbo, mamajusi kutoka mashariki ya mbali walibeba zawadi kumletea Yesu, kumuona. Wanamsujudia, wanamuita mfalme. Ukumbuke ni watu wenye ndevu, ni watu wakubwa, ni watu wenye akili, ni watu wazima, lakini wanamsujudia mtoto mchanga ambaye anavalishwa nepi. Kwa nini wanamsujudia? Kwa sababu ndani yake si binadamu kama binadamu wengine, ndani kuna kitu kingine tofauti ambacho binadamu wa kawaida hawawezi kuona. Nasikika vizuri? Sema amen. Na inasemekana wale mamajusi walikuwa ni wachawi, na huo ndio ukweli. Nani amenielewa vizuri? Sasa mtoto anakuwa na pande mbili. Naweza nikazungumzia vipande vitatu. Nafsi nimesahau. Nafsi, mtu anapokufa inakuwa ndani ya mwili, anapokuwa hai, anapokufa ile nafsi kibibilia huwa inapotea. Nafsi. Tuko pamoja? Sasa kazi ya nafsi ni kutunza baadhi ya vitu. Kwa mfano, sauti ya kuku. Kwa mfano nasikia kuku na jogoo anawika.
Alafu baadaye unamwambia jogoo anawika. Unajuaje ni jogoo anawika? Kwa nini? Kwa sababu sauti ya huyo jogoo iko ndani yako, ndani ya nafsi. Toka unakuwa umezoeshwa kuambiwa kwamba huyu ni jogoo anawika. Ng'ombe anapoanza kulia unajua yule ni ng'ombe. Kwa nini? Kwa sababu sauti ya yule ng'ombe imetunzwa ndani ya nafsi yako toka ukiwa unazaliwa. Kwa kuna baadhi ya vitu ambavyo umeviona toka unazaliwa, unagundua huyu ni fulani, ule pale ni mti, ile pale ni gari, ile pale ni pikipiki. Kwa nini? Kwa sababu imetunzwa ndani ya nafsi kama gala, kama store. Inasikika vizuri? Sasa anakuwa na vipande muhimu viwili. Ana mwili lakini ana roho. Mwili umebeba tabia zote za kibinadamu. Roho imebeba tabia ya Mungu na imebeba vipawa. Linasikika sawa sawa? Huyu mtu sasa ni mtoto mdogo, anakuwa. Anapoanza kukua, kwa kadiri anavyokuwa anakuwa, ile tabia yake ya kibinadamu ya kimwili inakuwa na yenyewe. Kama ndani ya ule mwili tuko pamoja, baba au mama, kama ni mtoto wa kike kwenye familia anapokuwa anakuwa, kale katoto kanakuwa kanafuata tabia za mashangazi au tabia za mama. Ninasikika vizuri? Tabia za mashangazi upande wa baba au tabia za mama. Utasikia tu huyu mtoto wa kike amefuata tabia za mashangazi zake. Kwa nini? Kwa sababu ni mtoto wa kike. Kama hajafuata tabia za mashangazi, amefuata tabia za mama, amefuata tabia ya bibi yake. Kwa hiyo anakuwa yule mtoto, roho yake tabia ya Mungu. Na ndiyo maana nikisema nifanye sensa sasa hivi hapa, watu wengi mnaompenda Mungu ambao mko hapa sasa hivi, tuko pamoja? Nikifuatilia vizuri ndani ya damu yako kuna chembe chembe ya asili kwenye familia. Bila shaka kama si babu yako ama bibi yako ama mama yako au baba yako au shangazi, kuna watu ambao walikuwa wana tabia za kupenda dini, wako ndani ya familia. Tuko pamoja? Walikuwa na tabia ya kupenda nini? Dini. Kwa hiyo ile roho iko ndani ya nini? Ya familia. Wewe umezaliwa kwenye familia, unajikuta unampenda sana nani? Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya damu yako hiyo, ndani ya huo mwili kuna chembe chembe za watu kwenye familia ambao walikuwa wanampenda nani? Mungu. Na ndio maana uko hivyo. Unaweza ukashangaa mama yako ni mtu ambaye hampendi Mungu, baba yako hampendi Mungu hivyo, lakini ukifuatilia kule mbali kuna kitu kinaendelea. Ama uko hivyo ulivyo kwa sababu kuna siku moja wakati mama yako anataka kukuzaa alikutana mchungaji, wakaongea. Mchungaji akamwekea mikono, akatoa sadaka, alafu akaondoka. Wewe unazaliwa ghafla unajikuta unampenda sana Mungu kuliko mama, kuliko baba. Kwa nini? Kwa sababu kuna jambo lilifanyika mahali. Mama aidha kabla ya kukuzaa wewe aliombewa na mchungaji, mtumishi wa Mungu. Kuna kitu unanielewa vizuri? Aidha kwenye ukoo upande wa mama kuna wachungaji, ndio maana wewe uko hivyo. Aidha upande wa baba kuna watu wachungaji, ndio maana wewe uko hivyo. Unaweza ukasema mchungaji hayupo, inawezekana kulikuwa na katekista wa kanisa. Wewe umebeba asilimia kubwa ya maisha ya yule. Kuna kitu kiko ndani ya familia, ndio maana wewe uko hivyo. Huwezi kuja kanisani ukampenda sana Mungu kama kwenye familia hakuna watu ambao walikuwa ndani yao wana mbegu ya Mungu. Ninasikika sawa sawa? Sasa hayo mambo unaweza usiyajue, lakini kuna baadhi ya mapepo, mashetani yanafahamu toka ukiwa unazaliwa na lini utakapokufa, mwisho wako utakuwa lini. Wanafahamu. Wanafahamu vipawa ulivyobeba, wanafahamu Mungu amekupa kusudi gani duniani, wanajua. Na ndio maana sasa wana uwezo wa kumroga mtu, wana uwezo wa kumfanyia mtu vitu vibaya. Kwa nini? Kwa sababu wanafahamu kuna baadhi ya vitu ndani yako Mungu amewaficha adui zako, amewaficha mashetani. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Lakini kuna baadhi ya vitu vingi mashetani wanafahamu, wanajua kwamba pale Huyu amekuja duniani, amezaliwa, anatakiwa akomboe familia yake. Amezaliwa, anatakiwa akomboe ukoo. Amezaliwa, anatakiwa aanzishe kampuni mahali aajiri watu. Alafu atakapofanikiwa kuna baadhi ya vitu vyote vitaharibika. Kwa hiyo wanaona ile nyota ni kubwa sana. Sasa kinachofanyika, Yesu alipokuja duniani amekuja kumwaga damu yake ili aondoe dhambi. Dhambi isitutawale sisi tena, ipatikanayo na mauti. Ninasikika? Kwa hiyo tunapomfanya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tukawaamini wajumbe aliowaweka mbele yetu, tuko pamoja. Kinachofanyika, anapata nafasi na nguvu ya kukaa kwenye maisha yako. Anapokaa kwenye maisha yako, kwenye ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho, unahesabiwa kama mtu aliyefutiwa hatia, dhambi. Sasa unaweza ukawa unaishi, kuna mapungufu ukawa nayo ya mwili, ninasikika vizuri? Lakini mapungufu yale kwenye ulimwengu wa roho ni ya kawaida, kwa sababu dhambi ya mauti Yesu ameiondoa kwenye maisha yako, kwa sababu wewe umemkubali na umemwamini. Kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16 anasema, amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa kuwa hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Kwa hiyo ukimwamini Yesu hauhukumiwi, kwa sababu amechukua dhambi yako ameiwamba msalabani. Nasikika sawa? Sasa naomba unisikilize. Mtoto yule sasa anakuwa ana vipande vingapi? Vikuu viwili. Sawa eh? Upande wa baba na mama, mbegu ya baba na mama zimekutana, mtoto amekuwa mwili umetengenezwa. Mwili umefanya nini? Umetengenezwa. Lakini ndani ya ule mwili kuna roho ya Mungu. Kuna mtu ambaye ametoka kwa Mungu ambaye tunasema ni roho. Na ndani ya huo mwili kuna nafsi. Huyo mtoto sasa anakuwa. Kwa kadiri anavyokuwa anakuwa, anapita kwenye tabia za wazazi wake ama ndugu fulani. Tuko pamoja? Anakwenda, lakini roho yake inapokuwa ndani inafahamu. Anaweza ukawa sasa unakuwa unasikia ndani unatamani kama nifanye biashara. Ndani ya huyo mtoto kuna magorofa. Ndani ya huyo mtoto kuna magari ya kifahari. Ndani ya huyo mtoto kuna mashamba. Ndani ya huyo mtoto kuna saluni za kifahari. Ndani ya huyo mtoto kuna shule. Ndani ya huyo mtoto kuna makampuni fulani fulani. Ndani ya huyo mtoto ni zawadi mtu amepewa na Mungu. Kwa hiyo mashetani ama wachawi wanapokuwa wanakuangalia unapokuwa mtoto, wao hawakuoni wewe, wanaona ndani yako, wanaona majumba, wanaona magari, wanaona dhahabu, wanaona cheo, wanaona nafasi nzuri.